Kuanzia aondoke WCB akaamua kuanzisha management yake, lakini bado mambo yanakuwa tight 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 kinoma noma. Why? Kwa sababu vita ambavyo anakumbana navyo ni vikubwa sana, na kuna moja kati ya caption kubwa sana ambayo ametudondokea nayo katika akaunti yake ya IG kulingana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ya siku ya jana katika ile show ambayo alikuwa anatakiwa apige show ya kibabe kule Mbeya City. Kuna mambo mengi yalitokea. Of course alitoa baadhi ya ofa ya kwamba kiingilio kilikuwa ni shilingi 5,000 kwa kila mtizi Mtanzania, lakini pia vile vile akazungumzia kwamba wakiwa watu 200 wa kwanza watakaowahi wataingia free, yani Konde Boy atawalipia, kwa sababu hawezi kusema kwamba wanaingia free cause management pia nayo inatakiwa iamue hicho kitu. So yeye akajitolea kwamba atalipia watu 200 shilingi 5,000 5,000 kwa kila mmoja mpaka wafike 200. Hivyo basi ofa iliwaangukia watu wengi pia zaidi walipata hiyo ofa according to watu kutoka Mbeya wanavyozungumza, lakini pia vile vile changamoto zilikuwa ni nyingi, na moja kati ya changamoto ambayo Harmonize mwenyewe ameiandika na ajui ni kwa nini imekuwa kiupande hiyo hapo, ni changamoto ambayo mimi nataka nikudondoshee this caption ambayo Harmonize ameiandika, na alivyoiandika bana, kiukweli imemtachi, imeuma. Unajua anaandalia OTZ, anataka waburudishe, anawaandalia kitu kizuri, lakini at the end of the day imekuwa kama ni figisu fulani hivi ambayo yeye kulingana na caption aliyotudondoshea amedai ya kwamba ni figisu. Kuna watu ambao wako behind kile ambacho kili happen pale jana katika city ya Mbeya, vile ambavyo alikuwa anataka wape burudani watu wake, lakini baadhi ya mambo yakajitokeza. Mimi nataka nikudondoshee caption ya Harmonize kulingana na vile ambavyo alizungumza siku ya jana, akaandika caption ndefu kinoma noma kulingana na yale mengi ambayo ameyapitia. Hawezi kusahau, of course itakuwa ni moja kati ya kitu ambacho atakiweka kama memo. Kudondoshea caption ambayo Harmonize alifunguka nayo, akaandika kwamba saa 3 na dakika 45 nipo hapa Tagimbe Hotel Mbeya na nikijiandaa kuelekea uwanjani kwa ajili ya show. Jeshi la ulinzi na usalama limeingiza magari hapa uwanjani na kuamuru show isiendelee. Ikiwa show ina kibali kinachotuamuru kuendelea na tamasha mpaka saa 6 kamili usiku na kinatambulika na serikali, kiukweli nimebaki mdomo wazi na siwezi kuingilia taratibu za usalama, ingawa sijabahatika kupewa sababu nini. Nichukue fursa hii kuwaomba radhi mashabiki ndugu zangu waliopoteza muda wao na kujazana hapa uwanjani licha ya pesa walizolipa. Naomba niishie hapa na nimwachie Mungu, ndiye mpangaji mkuu, maana ukipanga naye pia anapanga. I'm just trying to chase my dream. Alafu akaeka kimoji cha kufunga mdomo. From my heart nimemsamehe yote aliyehusika na hile and Mungu amjalie zaidi. Burundi next tarehe 8 mwezi wa 3 2020. Alafu akaweka kimoji cha malavu, alafu wanaendelea kuhustle kinamna hiyo hapo. Hii ni moja kati ya caption kubwa ambayo Harmonize ametudondoshea na kutuelezea kwamba still bado anaumia, amebita na kile ambacho kilifanyika jana, ingawa show ilifanyika of course, baadaye viongozi na serikali nzima ya jiji la Mbeya walikuja nahisi kupangua yale ambayo yalikuwa yametokea na wakamruhusu aendelee na show. Pia vile vile kuna mambo mengine mengi ambayo yalikuwa yanaendelea tu figisu figisu, na kulingana na jinsi ambavyo watu walikuwa na comment, watu tu pia wa Mbeya City walivyokuwa wanalalamika na kusema kwamba jamani, imekuwaje? Kwa sababu kuna sometimes kuna masaa fulani hivi ambako umeme ulikatwa kwa Mbeya nzima, imagine you know, ni full giza, lakini haikunyima chochote, still show iliendelea, maana tayari alikuwa ameshapata fursa na kibali cha kuendelea na show kutoka katika serikali ambayo inazunguka jiji la Mbeya. Mimi nikueleze tu kwamba Harmonize ameandika hii caption. Still hii caption ina maana nzito sana. Ameelezea kabisa kwamba saa 3 na dakika 45 alikuwa amestiki, alafu alikuwa yuko Tugimbe Hotel pale Mbeya akijiandaa na show ili aweze kuwaburudisha watu wa Mbeya, unaona eh? Lakini akashangaa tu kiukweli, mara jeshi la ulinzi limekuja na kufanya hayo ambayo yeye ameandika na kutusogezea. Hivyo hii inaonyesha kabisa kwamba still Harmonize ana vita vikali, na as we know watu ambao wana vita na Harmonize si wengine, lakini tunafahamu kabisa ni kule ambako alianzia, kule ambako alitokea akiwa anatambaa, ndio watu ambao wanazidi kumpiga vita Harmonize. But yeye amezungumza na kusema yupo ambaye yupo behind all these things, yani vitu vyote vinavyo happen katika mambo ambayo anajaribu kufanya ili ku reach success, yupo ambaye anahusika. Ila yeye amesema tu kwamba atamuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aweze kumjalia zaidi. Alafu pia vile vile akasema hata kaa kate tamaa, ataendelea kukimbizana na ndoto zake, ataendelea kuzichase yani mpaka amini kabisa kwamba amefikia kule ambako alikuwa anataka kufika. Alafu pia vile vile akasema yeye amemsamehe kutoka kwenye uvungu wa moyo wake, amemsamehe Kabisa ana kinyongo. Hii ni moja kati ya caption nzito, ni moja kati ya vitu ambavyo vile happen siku ya jana. That's why at the beginning nikakwambia kabisa kwamba Harmonize still anaendelea kupitia mambo ambayo kiukweli ni changamoto kwa upande mmoja ama nyingine, lakini ni mwanamuziki pia ambaye kuachilia mbali madongo ambayo yanapigwa kwenye social media kuanzia aondoke katika lebo ya WCB akaanzisha management yake, madongo yote ambayo huwa watu wanamtupia, lakini still hajawahi kukata tamaa, hajawahi kujibizana na mtu, nikimaanisha kwamba arudishe mashambulizi, huwa bado anajitahidi kutengeneza vitu vizuri zaidi na anajitahidi kuhustle. And that's why akasema yeye mwenyewe kwamba still hatochoka, ataendelea kuchase dream zake, maana anaamini kabisa kwamba bado hajafika anakotaka kufika. Aliweza tu kuomba sana, kuomba radhi kwa watu wote ambao wanatokea kule Mbeya City na wengine wote ambao walikuja kupari naye, kusherehekea, kuburudika, aendelee kuentertain. Kwa hiyo akaendelea kuwasihi tu ya kwamba wamsamehe kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wake, maana kila kitu alikuwa nacho, kibali, na pia yeye mwenyewe alikuwa amejiandaa kinoma noma, na pia tunaona kabisa kwamba ni kitu tu cha dharura, and that's why serikali ya Mbeya nayo pia iliweza kuingilia na kumruhusu pia vile vile aendelee na show. As we know kabisa kwamba msanii mkubwa kama Harmonize wanavyo vibali maalum, and that's why sasa hivi pia kuna mambo ya kwenda BASATA kuchukua vibali na vitu vingine vingi. Hivyo Harmonize yeye mwenyewe akawa ameshangaa ni kwa nini show inaingiliwa na mambo kama hayo while yeye tayari ana vibali maalum na ana kila kitu ambacho kinamruhusu yeye kuendeleza na show mpaka saa 6 ya usiku, you can't imagine. Lakini akashangaa tu from nowhere, hata hajaanza show mambo yanazidi kubadilika. Like, mambo yalikuja kutatuliwa vile ambavyo yeye alikuwa anashindwa kuelewa afanye nini, lakini still bado mambo yakaendelea kusonga mbele, and that's why alisema kabisa kwamba yeye bana hataki mambo mengi sana, anaamini kile ambacho anakichase. Mimi nikueleze tu kwamba still this is a big story ambayo inazidi kuendelea katika social media, IG, Facebook na Twitter, watu wanazungumza sana sana sana. Na before yote hayajatokea bado watu waliamini kabisa kwamba moja kati ya show ambayo Harmonize ataenda kuinukisha ni Mbeya City, kwa sababu watu walimpokea kinomanoma, nyomi ya watu walikuwa wamefurahishwa naye na watu walifurika kinomanoma, ukiachilia mbali ya kwamba kiingilio ilikuwa ni shilingi 5,000, lakini still bado watu walifurika, wakawa wanataka waende nao wakajiachie na Harmonize wakapate burudani kutoka kwa Harmonize. Na watu wengi sana waliweza kujivunia kinomanoma kwa kumuona Harmonize pale pande za Mbeya. Ila ndio hivyo, amewapromise ya kwamba atairudia hiyo show kulingana na caption ya pili ambayo aliweza kuiangusha Harmonize, akaandika kwa kile ambacho pia kilitokea jana. Kwa hiyo kuna baadhi ya caption pia ambayo aliweza kuidondosha na kuzungumzia kile ambacho kili happen kwa mara ya pili. Mara ya kwanza alipata challenge hiyo hapo, hivyo basi ya pili akaandika pia caption nyingine akazungumza ya kwamba nikunukulie kutoka kwa Harmonize TZ, nichukue nafasi hii kipekee kuishukuru serikali ya mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa mkuu mkoa, RPC pamoja na uongozi wote wa mkoa kwa kusimamia uwepo wetu hapa, hususan ulinzi na usalama wetu, lakini zaidi kudhibiti changamoto ambazo kwa namna moja zilitaka kupelekea show yangu jana usiku kutaka kuharibika. Mungu awabariki sana, kaeka kiimoji cha kunyenyekea, shukrani ya. Alafu akasema mashabiki zangu ni waombe radhi kwa kutowapa muda wa kutosha kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, na niwashukuru pia mlioamua kusubiri mpaka ilipowezekana walau mimi tu kupanda jukwani. Changamoto ni kawaida na waahidi nitarudi Mbeya kwa mara nyingine. Alafu akaendelea kunyenyekea ya, alafu kimoji kikatupiwa pale hivi, akasema Burundi next wajiandae, kama nilivyokujulisha kwamba tarehe 8 mwezi wa 3 anaelekea pande za Burundi. Asagi jeshi linasonga mbele. Hivyo ndivyo ambavyo kiukweli yalitokea na ndivyo ambavyo serikali iliweza kumsaidia Harmonize, serikali ya mkoa wa Mbeya na mheshimiwa mkuu wa mkoa na watu wengine wengi ambao pia waliweza kujumuika kumsaidia Harmonize kwa kile ambacho still kilikuwa kimehappen, akashindwa kuelewa nini ambacho kinaendelea. Hii ni moja kati ya story kubwa sana ambayo kwa sasa hivi ina trend. Dondosha comment yako uzungumzie kuhusiana na hili ambalo limehappen kwa Harmonize, maana amepitia changamoto nyingi sana kwa siku ya jana kule Mbeya City. Show design fulani hivi kama ilikuwa inataka kupotezewa kabisa ifutwe, iwe tena ni historia nyingine kwamba Harmonize ameshindwa kufanya show kwa mkoa wa Mbeya City tena. Lakini mimi nikueleze tu kwamba bado yale ambayo yalikuwa yamepangwa hayakutimia. Bado watu still wanalonga sana kwenye social media wakidai kule alikotokea Harmonize ndiko ambako kumemfanya apitie changamoto na mambo yanazidi kuwa tight sana kwa upande wako. Still wewe unazungumziaje kuhusiana na hili hapa? Unahisi hichi ambacho kilitokea kama Harmonize alivyoandika ya kwamba Anamshukuru sana na amemsamehe mtu ambaye yuko behind of this. Unahisi ni kweli kuna mtu ambaye alikuwa behind of this, ama kuna vitu ambavyo walikuwa hawajavifanya yeye pamoja na management yake nzima ya Konde Boy Music Worldwide? Ina maana kuna vitu ambavyo walikuwa maybe hawajavikamilisha, that's why akatokea mambo kama hayo. Ama pia wewe mwenyewe unahisi na kusupport kwamba ni figisu tu ambazo zinaendelea ili kumkwamisha msanii huyu hapa ambaye ni upcoming music artist ambaye yuko vizuri kinomanoma na anampa headache sana Chibu Diamond Platnumz. Cha muhimu sana wewe hapo, dondosha comment yako, zungumzie kuhusiana na hii story, vipi unazungumziaje? Nikueleze tu kwamba ukiendelea kutouch na Bongo unakuwa umetisha kinomanoma. Wewe unazungumziaje kuhusiana na mziki wa Bongo? Unazungumziaje kuhusiana na changamoto ambazo zinaendelea? Unazungumziaje pia kuona support iko chini sana, yaani wanamziki hawasapotiani wao kwa wao, ama wasanii wa Bongo hawataki kusapotiana wao kwa wao? Wanazungumziaje kuhusiana na hili hapa? Dondosha comment yako ya uzungumzia lolote kuhusiana na haya mambo ambayo yanazidi kuendelea. As long as we don't know kipi ni kipi wala ukweli ni upi, lakini still Harmonize bado ana changamoto kubwa sana, ingawa pia hakati tamaa, anazidi kuhustle kinoma noma, akiwa pia anapata support nyingi sana kwa upande pia wa serikali ya nchi ya TZ na watu wengine wengi ambao pia wanamkubali na kumsupport kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo nakuwa umetisha zaidi. Kesho nao pia ni siku nitakusogezea mastori mengine mengi ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Isitwist we all the best. Bye bye.